Kuita hapa na mazungumzo na wewe. Nina ujumbe kutoka kwa mwenye nyumba kutokana na malalamiko.
Hebu umesikia? Umesikia? Hebu rudia tena, yaani sijakusikia vizuri kwa unasema.
Nina ujumbe kutoka kwa mwenye nyumba, anasema uhame kutokana na kero zako kuwa nyingi, tumechoka.
Ah.
Na mimi pia nimechoka, sijui wa wapangaji wengine, mimi pia nimechoka.
Mm.
Mimi tu nimepewa usimamizi, sio mwenye nyumba, lakini kauli hii ambayo ninayoiongea imetoka kwa mwenye nyumba. Uhame
Yaani mi nikishahama afu naenda wapi?
ukatafute nyumba nyingine ambayo utakayoweza kukaa kama unakaa kwenu, nyumba nyingine ambayo unaweza kukaa unavyotaka wewe, au kai ambavyo sheria za nyumba zinataka na ustaarabu, kuishi vizuri na wenzio. Wewe unachelewesha kulipa hela umeme, unachelewesha kulipa hela maji, hiyo hela ya usafi, hiyo hela ya sabuni ya kudeki choo. Humu ndani hamna hata usigeli. Kila mtu ana chumba chake na maisha yake, lakini wewe mkorofi katika watu wote humu ndani.
Mm.
Mtu mwingine akichelewesha kuleta, najua kweli amebanwa, hali ngumu, lakini wewe mkorofi, mjeuri, haunogi hata kidogo,
Hata kwa chumvi, hata kwa limao, labda sukari.
hata kwa asali. Yaani wewe haunogi. Ukisikia mtu asonoga ndo wewe.
Ndio
Wapangaji wengine wanalalamika vichini chini, sisi wengine tunaonekana ndo kama wenye nyumba, lakini sio wenye nyumba. Tumekuchoka,
Wote yani humu ndani. Sasa mi labda nikwambie kitu, msimamizi. Umesema msimamizi, umepewa hii nyumba usimamie, si ndio hivyo?
ndo maana yake.
Mm. Sawa. Watu wanasimamia ndoa, jambo la muhimu, jambo la kumtukuza Mungu. Wewe unasimamia majumba ambayo yana majini ndani yake. Unaweza ukasimamia jumba, kumbe jumba lenyewe la kichawi chawi.
Yangekuwa na majini wewe ungekaa wewe.
Wewe bana, mimi nisikize nikwambie. Wewe unachoniambia kinaingia hapa kinatokea huko. Mimi maneno hayo aniambie mwenyewe Fazaus, kama Fazaus ambaye nimesaini mkataba na yeye, nimeingia ndani. Wewe unaniambia mimi hayo maneno kama nani? Wewe kama nani? Mshamba ndo mmoja. Unakaa una kazi ya kufanya, umetoka tu hapa nje ukaona bora nimuite kwanza KEVOO niongee naye, kwa kuwa tu unatamani kuongea na mimi unijue kiundani, na mimi kiundani nilivyo na waka. Hizo zitakuwa ni shobo kwa mwenye nyumba. Mwambie Fazaus hivi, KEVOO kaniambia mwambie mwenyewe. Basi siondoke na siama. Mimi nipo sana. Alafu usiwe kimbelembele.
Mbona ukitaka kulipa hela umeme umtumii mwenyewe mwenye nyumba?
Nani?
Wewe naongea na nani?
Sasa ushasema hela umeme sitoe umeme, nani ananunua? Wewe una kazi ya kufanya, una shughuli ya kufanya. Wapangaji wenzio wote kila mtu yupo na mmeo huko anajivinjari sasa. Wewe upo nje hapa umekaa umediscuss, unaanza kuanza kuniambia mimi maneno yako aje. Au mwenye nyumba anakutefyenga. Ndio maana unakuwa anaweza kaa anakutefyenga ndio maana haya.
Tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane. Huo ufadhili wako huko huko, mimi sitaki ya mambo kijinga jinga.
Haya.
We hapa pangekuwa pachafu wewe ungekuja kupapanga wewe. Si umekuta nyumba safi, nyumba ina utulivu. Usitake kutuharibia utaratibu wa nyumba hii. Kila nyumba ina utaratibu wake. Wewe ungekuwa una ustaarabu wewe, hata huko kwenu usingehama, usingekuja kupanga. Kwa hiyo umekuja kupanga uje kututia sisi kero. Hatutaki, hatukutaki. Yaani hata wewe mwenye nyumba akishindwa tunaenda hata serikali ya mtaa, humu ndani hatukutaki, katafute nyumba.
Na sasa serikali ya mitaa kwamba mimi ndo nachafua mazingira makubwa, au nataka nikatoe faini 50,000.
We mkorofi, una kinywa kichafu, mjeuri.
Ngoja kwanza, yaani umesikia, nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Katika maisha ya wapangaji, ukiwa mdomo juu mdomo juu hivi, kuna vitu vinaweza vikakuponza. Kwa sababu hata kila mtu ana roho yake. Unajua kila mpangaji ana roho yake, na kila mtu hapa ana kabila lake, ana dini yake. Huwezi jua mimi nipo vipi, labda upande wa babu yangu kuna waganga, upande wa babu yangu hujui, unakuwa unalopoka mdomo juu, vitakuponza hivyo vitu.
Hakuna chochote kitakachoniponza.
Ndio maana nakwambia labda wewe unatembea na mwenye nyumba, au labda wewe kuna hela ambayo umeikosa, mwenye nyumba akakwambia bwana, mtifue tifue wewe dogo huyo, kama vipi akunyamazisha hata na hela Yaani wewe unachukulia mi vipi? Kwa sababu kama hela unahitaji kweli, hela usafi unaitaka, hela usafi yani mi wakati napanga hapa sijapewa mkataba unaoandika usafi lazima. Hamna hicho kipengele, hakuna kwenye mkataba, hakuna usafi lazima. Kwa hiyo mi na ulazimu wa kusafisha. Kwanza mtoto wa kiume anafanyaje usafi wakati watoto wa kike mpo humu ndani kibao? Sisi tunaishi kama family. Kwa hiyo kama tunaishi kama family, kwa hiyo lazima umsaidie mwenzio.
Umemoa hapa.
Mimi mwanaume leo sina mwanamke, umenisaidia, ah sawa. Leo wewe kesho una mwanaume utamwita nani? Mimi naweza nikakusaidia. Achana wafaza houses.
We mjeuri, hatukutaki.
Ah, mimi hapa siami.
Wewe ungekuwa unasema kwamba hiyo hela hamna. Kweli ratiba ya usafi haipo kwenye mkataba.
Hamna, mimi sijaiona hiyo.
Sikatai. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Ila siami.
Utahama.
Nakusikiliza.
Ehe, utahama. Ratiba ya usafi haipo kwenye mkataba, si ndio?
Haipo, ndio haipo.
Kama ingekuwa ni hakuna utaratibu ndani ya nyumba wenyewe wapangaji, kusingekuwa kusafi hivi. Ina maana kila mtu angefanya anachojisikia yeye. Sisi umekuta tunasikilizana, tunaambiana, ijapokuwa ratiba hiyo kwenye mkataba hakuna au nani huyo hamna kwenye mkataba, lakini sisi ni binadamu.
Hamna hiyo. Hamna.
Wewe unaweza ukajisaidia haja kubwa hapo kaloni, uwezi. Kwa sababu gani? Utaratibu jamani, hapa pa kuosha vyombo, hapa pa kupikia, hichi choo, ukimeza choo chooni, ukimaliza haja zako unasafisha.
Safisha.
Kungekuwa hamna utaratibu huo, wewe ungekuja kupanga humu ndani, kuna mtu anapenda kukaa uchafu.
Sasa umeona hapo? Umeona hapo? Wewe ndo pakuama sasa uhamie Masaki. Yaani wewe ambaye unapenda usafi nini?
Wewe unanichekesha wewe, unanichekesha wewe.
Ungehamia Masaki usingekaa huku Uswahilini. Usingekaa Uswahilini wewe mshamba.
Wewe umenikuta mimi hapa.
Alafu huyo faza nani? Nani?
Wewe umenikuta mimi hapa, utaondoka wewe.
Wewe ndo utaondoka si utaondoka, mimi utaniacha.
Niende wapi?
Wewe si unataka usafi?
Wapi?
Mi naishi ninavyotaka mimi kama mkataba nilivyosoma.
Unaongopa.
Na huyo fadhau simwambiaje ujumbe ulionipa sijauelewa na siami, labda aje aniambie yeye mwenyewe.
Unaongopa ba mkubwa. Ah.
Mshamba wewe, umekaa hapa una kazi ya kufanya.
Huyu atakuja na kuama ataama, hatukutaki na ujeuri wako.
Nani anama? Mimi siami, nitakupiga mshuti huo tena, usiniongeleshe hivyo mimi mwanaume ujue.
Subutu.
Nitakutia mshuti huo kama una mwanaume wa kukaa na ndani, mi nipo. Mshamba wewe.
Sio kwa ufupi huo.
Mimi unaweza ukanisaidia kusafisha sasa hivi. Umeona? Na wewe siku una mwanaume ukaniita, sina kusaidia.
Bana wewe.
Mshamba, mimi siami.
Mimi sio watu wengine wakoje yani.